Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Harmonize amefanya kufuru na ni mara baada ya kutumia pesa ambazo alikuwa amezishika na zile ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye kibegi fulani hivi kabla hajakabidhiwa na ambaye alikuwa amekishika, na mara akatumia nafasi yake kuweza kuzimwaga, kuzirusha. Watu ikabidi wagombanie bwana, si unajua mwenye nguvu ndiye anayepata. Sasa kwa wale ambao hawana nguvu kama HAS_BILLION, mimi nadhani hawakuambulia kitu tofauti tu na kipigo na kusukumwa, wengine wakiwa wanaumizwa tu kawaida kawaida. Na HAS_BILLION hivyo ipata, ningesema ngoja nisogeze tu haraka iwezekanavyo ukaone mwenyewe ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. By the way, kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HB TV na bado hujasubscribe, una kazi moja tu ya kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu. And HB HAS_BILLION, I'm coming to you with the full story of this information. Tuungane pamoja then tukaiangalia habari kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kiama. So nikasema lazima nifike nizungumze na ndugu zangu, lakini tuone ndugu zangu kupata vitambulisho at least 200 kwa kuanzia, alafu siku hadi siku tutakuwa tunapanga bwana, nimepiga show yangu labda Kenya, wanangu hata nikumbuke hata wanangu 500, wanangu 1000, mpaka wote tuna vitambulisho vya kuweza kufanya kazi bila kubuguziwa na mtu yoyote. Sambamba na hilo, kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuchukua muda wake akaniunga mkono akasema basi lazima tuende wote pale mkazungumza na wananchi. Lakini pia wengine nikumbushe tu hapa kwamba kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kwa sababu yaani usione kama da mimi nimekosa elimu, sijapata elimu bora, nilikuwa na Kariakoo hapa na aso kama ndio mwisho wa maisha yangu. Focus hapa kitu ambacho nakipenda, tena kifanye kwa bidii. Kama muuza maji, kama muuza soda, kama muuza duka unalipwa kwa siku 3000, 4000, ni budget tu kuweka plan na kamili kwamba ipo siku utauza mara ngapi. Niko nasulubika hapa na muda wangu kiama. So nikasema lazima nifike nizungumze na ndugu zangu, lakini tuone ndugu zangu kupata vitambulisho at least 200 kwa kuanzia, alafu siku hadi siku tutakuwa tunapanga bwana, nimepiga show yangu labda Kenya, wanangu hata nikumbuke hata wanangu 500, wanangu 1000, mpaka wote tuna vitambulisho vya kuweza kufanya kazi bila kubuguziwa na mtu yoyote. Sambamba na hilo, kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuchukua muda wake akaniunga mkono akasema basi lazima tuende wote pale mkazungumza na wananchi. Lakini pia wengine nikumbushe tu hapa kwamba kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kwa sababu yaani usione kama da mimi nimekosa elimu, sijapata elimu bora, nilikuwa na Kariakoo hapa na aso kama ndio mwisho wa maisha yangu. Focus hapa kitu ambacho nakipenda, tena kifanye kwa bidii. Kama muuza maji, kama muuza soda, kama muuza duka unalipwa kwa siku 3000, 4000, ni budget tu kuweka plan na kamili kwamba ipo siku utauza mara ngapi. Niko nasulubika hapa na muda wangu kiama. So nikasema lazima nifike nizungumze na ndugu zangu, lakini tuone ndugu zangu kupata vitambulisho at least 200 kwa kuanzia, alafu siku hadi siku tutakuwa tunapanga bwana, nimepiga show yangu labda Kenya, wanangu hata nikumbuke hata wanangu 500, wanangu 1000, mpaka wote tuna vitambulisho vya kuweza kufanya kazi bila kubuguziwa na mtu yoyote. Sambamba na hilo, kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuchukua muda wake akaniunga mkono akasema basi lazima tuende wote pale mkazungumza na wananchi. Lakini pia wengine nikumbushe tu hapa kwamba kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kwa sababu yaani usione kama da mimi nimekosa elimu, sijapata elimu bora, nilikuwa na Kariakoo hapa na aso kama ndio mwisho wa maisha yangu. Focus hapa kitu ambacho nakipenda, tena kifanye kwa bidii.
Kama unauza maji, kama unauza soda, kama unauza duka, unalipa kwa siku 3,000 4,000. Ni budget tu kuweka plan na kamili kwamba ipo siku utauza malengo yako. Niko nasulubika hapa na baba zangu
Of course, hivyo ndivyo ambavyo amefanya Harmonize mapema leo, ikiwa ni majira kama dakika kadhaa ambazo zimepita, kwa sababu imeanza majira ya saa 4 na madakika fulani hivi mpaka sasa hivi imeshaingia majira ya saa 8, saa 8 hivi. Hivi ndivyo ambavyo tukio lilikuwa linaanza, na by the way pia bado hajatoka around maeneo ya Kariakoo. So cha kufanya ili endelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi, hakikisha umetune in na umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, au sio? Mara baada ya hapo, Bila HAS_BILLION nitajoin na wewe masaa machache yajayo punde tu nitakapokuwa nimeipata update nyingine. Endelea kutune in hapa hapa ndani ya HBTV with me HAS_BILLION.
kiama. So nikasema lazima nifike nizungumze na ndugu zangu, lakini tuone tunaweza kupata vitambulisho at least 200 kwa kuanzia. Alafu siku hadi siku tutakuwa tunapanga bwana, nimepiga show yangu labda Kenya, wanangu hata nikumbuke hata wanangu 500, wanangu kule, mpaka wote tuna vitambulisho vya kuweza kufanya kazi bila kubukuziwa na mtu yoyote. Sambamba na hilo, kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuchukua muda wake akaniunga mkono akasema basi lazima tuende wote pale nikazungumza na wananchi. Lakini pia wengine nikumbushe tu kwamba kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kwa sababu yaani usione kama da mimi nimekosa elimu, sijapata elimu bora, niko na Kariakoo hapa na aso kama ndio mwisho wa maisha yangu. Focus hapa kitu ambacho nakipenda, tena kifanye kwa bidii. Kama unauza maji, kama unauza soda, kama unauza duka, unalipa kwa siku 3,000 4,000. Ni budget tu kuweka plan na kamili kwamba ipo siku utauza malengo yako. Niko nasulubika hapa na baba zangu kiama. So nikasema lazima nifike nizungumze na ndugu zangu, lakini tuone tunaweza kupata vitambulisho at least 200 kwa kuanzia. Alafu siku hadi siku tutakuwa tunapanga bwana, nimepiga show yangu labda Kenya, wanangu hata nikumbuke hata wanangu 500, wanangu kule, mpaka wote tuna vitambulisho vya kuweza kufanya kazi bila kubukuziwa na mtu yoyote. Sambamba na hilo, kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuchukua muda wake akaniunga mkono akasema basi lazima tuende wote pale nikazungumza na wananchi. Lakini pia wengine nikumbushe tu kwamba kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kwa sababu yaani usione kama da mimi nimekosa elimu, sijapata elimu bora, niko na Kariakoo hapa na aso kama ndio mwisho wa maisha yangu. Focus hapa kitu ambacho nakipenda, tena kifanye kwa bidii. Kama unauza maji, kama unauza soda, kama unauza duka, unalipa kwa siku 3,000 4,000. Ni budget tu kuweka plan na kamili kwamba ipo siku utauza malengo yako. Niko nasulubika hapa, lazima nifike nizungumze na ndugu zangu, lakini tuone tunaweza kupata vitambulisho at least 200 kwa kuanzia. Alafu siku hadi siku tutakuwa tunapanga bwana, nimepiga show yangu labda Kenya, wanangu hata nikumbuke hata wanangu 500, wanangu kule, mpaka wote tuna vitambulisho vya kuweza kufanya kazi bila kubukuziwa na mtu yoyote. Sambamba na hilo, kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuchukua muda wake akaniunga mkono akasema basi lazima tuende wote pale nikazungumza na wananchi. Lakini pia wengine nikumbushe tu kwamba kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kwa sababu yaani usione kama da mimi nimekosa elimu, sijapata elimu bora, niko na Kariakoo hapa na aso kama ndio mwisho wa maisha yangu. Focus hapa kitu ambacho nakipenda, Tena kifanye kwa bidii. Kama unauza maji, kama unauza soda, kama unauza duka, unalipa kwa siku 3,000, 4,000, ni budget ya kuweka plan na kamili kwamba ipo siku utaweza malengo yako. Niko nasulubika hapa na baba zangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,